Kiplagat. Ningependa kuambia rais ukweli. Najua watu wengi wanamdanganya. Sudi, akina Faruk wanapiganisha Wakenya bure tu. In real sense hakuna kazi inaendelea. I come from one ward with president, Tapsagoi ward. Na kusema ukweli, Tapsagoi ward vijana wengi hawajaandikwa kazi. Kuna kijana mmoja tu ameandikwa kazi na ambaye kitu ameleta kusaidia watu wa Tapsagoi ni mpira ati tournament. What is tournament? A graduate anaenda kuwa security ya tournament ya legal advisor wa president. President ako na legal advisor wake, lakini ile kitu anakuja analeta nyumbani ni mpira na kupiganisha vijana. In real sense hakuna kazi inaendelea. Ukiangalia in Rift Valley, Wakenya si kuna major project gani kweli? Tuambiane ukweli, kuna nini inaendelea? Moja tu. Mi nimesikia huko Western, nimesikia Kakamega mambo ya sukari. Hiyo ni sawa. Sisi ni wakulima bado tunapanda sukari, lakini hiyo bonus haijafika Uasin Gishu, haijafika Nandi, na bado watu wa Nandi wanafanya nini? Wanapanda miwa. Kitu kingine nataka kuambia Sudi. Sudi, wewe ni mjinga, lakini kuna watu wajinga kukushinda. Usidhani wewe peke yako ndio mjinga. Wakati ambayo una incite vijana, unawadanganya ati SHA inafanya. Surely juzi amukuona mama alikuja hapo hivyo Minister of Health akilia na mtoto, jinsi ya SHA imekataa kufanya kazi. Kwa hivyo president, kitu yenye vijana hasa kutoka nyumbani wenye tuko na tunakupenda sana, tungependa uende miaka 10, lakini hii miaka 10 fanya kazi kwanza ndio upate 10 bure. 10 na mdomo ati ikijaa tutaongeza. Youths tunasema hivi, from your region Mr. President, we will boycott that election. We will not vote. Hatutapigana na wewe. Wacha wale wa mlima wapigane na wewe. Lakini sisi kwa sababu hatuoni kazi, we better remain at our homes. Wacha tubaki nyumbani kuliko tukuje tuchague viongozi ambaye hawatusaidii. All the way from MCAs, MP. Hey, kwanza nilikuwa nimesahau. My MP, Turbo constituency, Madam Janet Sitienei, amefail totally. I deliver anything. The lady is just looting. Pesa ya sport allocation hatujui imeenda wapi. Hatujui sports ni nini. Sports yenye tunajua ni watoto wa Ruto ndio wanatuletea tournaments courtesy of the first family. First family kitu inaweza leta kwa ground ni tournament surely. They can't employ anybody. Na kama ni kuandika wanaandika majirani. Bora tu uko na nyumba ya mawe mzuri, mtoto wako ndiye anaandikwa kazi. Lakini yule mtoto wa mtu wa chini hakuna kazi anapata. Mimi president, I love you but you have to work hard. Uko na macartel na Salasya amekwambia ukweli. Wakora ndio wamekuzunguka, hawataki mtu wa chini akufikie. And that is, na kama hiyo ndio njia ya kuenda Mr. President, then Sugoi ni nyumbani, karibu tu. 2027 naona ukirudi utusaidie kuchunga pale ng'ombe, tukae tu pamoja. We better elect somebody from other region mwenye anafanya economy run. Money is not circulating. President, you have failed this country. Umetufail. Kalenjins tunaonekana kama betrayers. Tunaonekana kama watu ambayo hatujui uongozi ni nini. Mr. President, unatupeleka njia mbaya. Last, Farouk. Farouk Kibet anataka kupiganisha Wakalenjin. Vijana wa Kalenjin hatutawahi pigana. Mr. Farouk, hiyo sahau. Forget about it. Sisi hatuwezi pigana juu ya interest yenyu. Ati kwa sababu kuna mpango ya gari SGR inataka kupita hapa hivi Kericho, ucartel wako umewatuma wanunue mashamba, ndio ile siku ya compensation pesa ikurudie.
MP wa Dikirr Ng'eno, pull up, usiretreat, push those people. Mwananchi lazima asikizwe, hatutaendelea hivyo. Kwa hayo machache nimemalizia hapo.